Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani na wale ambao hawapo katika imani, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa majina naitwa Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika jiji letu la Mwanza, na wengi hupenda kuniita Profesa Daktari Dr. Shaban Kagufa. Naam, kwa siku ya leo nimeona nije nizungumzie habari ya afya. Nitazungumzia kwa ufupi sana kwa sababu wengi wanaeleza habari ya afya. Sote tunaendelea kuzungumzia afya kwa sababu afya ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Ndiyo maana madaktari takribani wote wanazungumzia masuala ya afya. Kila mwanadamu anahitaji kuwa salama. Hakuna mtu anayependa maradhi wala hakuna mtu anayependa kutangulia. Naam, kwa hiyo tunapozungumza kwa wingi sana kuzungumzia afya, basi tunalenga kwamba kila mmoja ana haki ya kuishi katika dunia akiwa na afya njema. Lakini pamoja na kuishi katika dunia tukiwa tuna afya njema, pia lazima pia tuzungumzie swala la amani. Maana hata kama ukiwa na afya njema hauna amani, basi pia ni kazi bure. Kwa hiyo mambo yote mawili haya yanapaswa yaende pamoja, kwamba amani, lakini pia tunazungumzia afya. Tukizungumzia afya tunazungumzia amani. Sasa leo nitazungumzia mambo mawili tu, tazungumzia afya lakini pia tazungumzia amani. Naam. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tunafahamu kwamba kwa sasa dunia ya leo karine ya 21 kumekuwa na changamoto ya maradhi mengi sana. Kwa mfano leo hii utaona kuna wimbi kubwa la mama zetu wana maradhi ya PID, yaani kutokwa na damu bila mpangilio, maumivu chini ya kitovu, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, na wengi wamefikia mahala kukosa kuzaa. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini pia kuna kundi la pili, watu wengi kupata vitambi na hasa vitambi ugonjwa. Unamkuta mwanamama ana kitambi, lakini kitambi chenyewe kimekalia chini ya kitovu. Au unamkuta mwanababa ana kitambi, lakini kitambi hiki kinamletea shida, nasikia maumivu na wakati mwingine miungurumo tumboni. Hilo ni kundi lingine. Lakini pia wako watu wengine wana maradhi ya figo, wengine wana maradhi ya kansa, wengine wana maradhi ya moyo, watu wana presha, lakini pia wengine wana sukari na wengine wana maradhi ya gout, yaani sehemu za jointi maumivu, sehemu za magoti kusikia maumivu. Lakini sio hivyo tu, wengine husikia mili yao inawaka moto, miguu inawaka moto. Ikifika usiku miguu anaweka kwenye maji baridi, hata yale maji yaliyotoka kwenye friji anaweka miguu yake mle, lakini aweze kupata usalama. Lakini si hivyo tu, wengine wana maradhi pia ya vifafa, kifafa. Watu wameuguza watoto zao, watu wameuguza wazee wao, wana vifafa. Akijiuliza kifafa kimepatikanaje, anashindwa kuelewa. Ameshatumia dawa nyingi sana, amekwenda hospitali sana, kila mtu amejitahidi kadiri alivyoweza, lakini bado hajapata kufanikiwa. Naam, lakini leo wengine ni wagumba kabisa. Akienda hospitali anapimwa, anaonekana ana uzazi. Hata kama akiwa na mume wake wote wanaonekana wana uzazi, lakini hawawezi kuzaa. Aha, zote hizi ni changamoto ambazo tunazokutana nazo hapa duniani na kwa karne ya 21. Lakini ukiangalia vyanzo vikubwa ni nini? Hata madaktari wa Wizara ya Afya wanazungumza na sisi tunakubaliana nao, waganga wa tiba asili, kwa sababu wale ndio mabosi wetu. Wanasema vyanzo vikuu ni hasa katika ulaji wa vyakula kiholela, vyakula ambavyo sio salama, na vyakula vya kisasa. Mfano, tunapenda kula kuku wa kisasa. Mara sasa hivi kumekuwa na mfumuko mkubwa wa ulaji wa nyama hizi za kuku. Kuku za kisasa miezi 2 kuku ameshakuwa mkubwa, anakuwa kitoweo. Hilo pia ni tatizo. Tunapenda kula nyama za ng'ombe, tunapenda kula nyama za kondoo, nyama za mbuzi, nyama za pori. Zote hizi husababisha uric acid. Lakini tunapenda kunywa maji na vyakula vyenye kemikali. Vyote hivi vinasababisha matatizo katika miili yetu. Na mwisho wa siku, kadiri tunavyokula vyakula hivyo na hatujawahi kwenda kutoa sumu Ndani ya miili yetu, basi hapa tunatengeneza matatizo makubwa sana ya kupata presha, ya kupata stroke, ya kupata sukari, ya kupata gauti na hata maradhi mengine. Watu leo wanasumbuka na bawasiri, watu wanasumbuka na tezi dume, yote haya ni matatizo. Kwa watu wa Kongo kule wanasema hemoroide na prostate. Yani hemoroide, bawasiri, prostati, tezi dume. Naam. Yote haya ni maradhi yanayosumbua watu na yamepoteza maisha ya watu. Lakini pia watu wanasumbuliwa na UTI, typhoid, amiba. Yaani vyote hivi navyo vinapatikana katika mazingira ambayo sio salama, katika unywaji wa maji ambayo maji sio salama, au unakula vyakula bila kunawa wakati mwingine, au unakula vyakula ambavyo ni baridi. Kwa hiyo vyote hivi vinakusababishia kuweza kupata maradhi, hata wakati mwingine kupata maambukizi ya bakteria usiyowajua. Sasa tunafanyaje ili tuweze kutatua changamoto hizi? Ni lazima turudi kwenye asili yetu, na lazima tujifundishe na kujua, na tuangalie historia inasemaje, babu zetu waliishi vipi? Karine na karine zilizopita mababu zetu mpaka leo sisi tunafikia kuwepo, waliishi vipi? Hao wazee wetu waliishi kwa kutumia dawa asili. Naam, kama atakuwa sijasahau, kuna mti mmoja unaitwa mlulungunja. Mlulungunja, mti mchungu sana, lakini wale wazee wetu walitumia sana mti huo kwa kujitibu maradhi yatokanayo na tumbo, kuondoa mafuta machafu tumboni, kutibu maradhi ya saratani ya kansa au saratani ya damu. Lakini pia walitumia dawa hiyo kwa ajili ya kuondoa minyoo tumboni, kutibu typhoid, amiba na UTI. Walitumia dawa hizo, dawa za asili. Lakini karine zinavyozidi kusogea, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika, watu wanakuja na utaalamu aina mbalimbali. Sasa si vibaya sana tukarudi kwenye asili yetu. Tunapokwenda katika mabadiliko ya tabia dunia, lakini pia lazima tukumbuke asili yetu na tupende kutumia vyakula ambavyo ni salama. Sasa baada ya kuzungumza dawa, nitakuja kutoa ushauri. Nitakuja kutoa ushauri alafu tutazungumzia amani. Nadhani klipu yangu itakuwa imeishia pale. Naam, sasa kwa wewe ambao unasumbuliwa na changamoto kama tulivyosema, masuala ya uzazi, masuala ya vitambi, una presha, una sukari, lakini pia una tatizo la figo, tatizo la ini, una tezi dume, una bawasiri, nikushauri sana na nakuomba ufuate ushauri wangu, kwa sababu lengo mimi nataka wewe upone. Naam, klipu yangu nayozungumza hii ninaipeleka duniani, lakini nawapelekea watu nisiowajua na wakati mwingine wasionijua. Nini maana yake? Huu ni upendo na ndio maelekezo ya Mungu kwamba tuwaeleze watu ili waweze kujisaidia. Kwa kile ambacho Mungu amekujalia kukijua, basi kifikishe kwa watu ili waweze kupata kujisaidia, kwa sababu bila kufanya hivyo siku moja Mungu atakuuliza. Naam, sasa tutakazungumzie kampuni ya Okata. Okata ni kampuni ambayo imekuja kusaidia watu wale wanatengeneza bidhaa ya dawa, hasa dawa asili. Wale wanatengeneza dawa asili, lakini ni kampuni iliyopo Marekani ambayo kiongozi wao yupo Uganda, au rais wa kampuni hiyo yupo Uganda. Sasa hawa watu ni watafiti na wataalamu wabobezi sana ambao wamefanya tafiti kwa muda mrefu sana na wakaona waweze kuja na suluhisho kwa ajili ya matatizo ya watu. Sasa kwenye eneo hili mimi binafsi kama daktari lazima niwapongeze sana, na lazima nimpongeze CEO, yani rais wa kampuni hiyo, nampongeza sana. Amekuja na jambo zuri sana. Kwa hiyo lazima tupongeze kampuni hiyo. Mfano kuna kama dawa hii ambayo tunaizungumza ni Super Omega. Hii Super Omega inaondoa vitambi, mafuta machafu, watu wenye pressure, watu wenye kisukari, watu wenye matatizo ya figo na moyo. Dawa hii Super Omega. Sasa vizuri, kwa utafiti binafsi niliofanya na kwa matumizi mazuri, nimeona nikuletee klipu hii, alafu ufuate yale maelekezo nitakayokuwa nimekuelekeza, utaona faida yake kubwa. Sasa tukiachana na hiyo Super Omega, tunazungumzia hii Andro T. Andro T ni dawa ambayo kwa kweli imekuwa ni suluhisho kubwa sana, na kwa wale ambao wamefuata maelekezo yangu ndani ya siku 3-4 hizi zilizopita, wamenipigia simu wakasema, "Dokta, hakika umetuelekeza vizuri na mimi binafsi naendelea vizuri." Hii Andro T Ni dawa ambayo imewasaidia kina baba wengi, hasa wale wenye changamoto ya nguvu za kiume, wenye matatizo ya misuli na wenye mifumo mibaya ya uzazi. Hii inakwenda kurekebisha masuala ya homoni na kukutengenezea misuli yako kuwa salama, yani kuwa na nguvu na kusababisha vichocheo vikubwa vya wewe kukuwezesha kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni dawa hii Andro T ambayo tayari imefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni dawa ambayo pia haipashwi wewe ikose kuitumia dawa hii Andro T. Naam, hapo nimezungumza machache kwa sababu sitaki kuwachosha kwenye klipu nyingi. Lakini tunakuja kuangalia dawa nyingine hapa inaitwa Liver Care. Liver Care. Hii ni dawa ambayo inaondoa sumu mwilini, ambayo ndio tumezungumza changamoto za watu wenye kusikia maumivu ya magoti, watu wengine kupata stroke. Basi hii Liver Care itakusaidia kukutibu maradhi hayo na kuondoa sumu zote katika mwili wako ambazo imekuwa ni changamoto, mwili wako umekuwa hauna nguvu, lakini uona uwezo wako wa kula chakula umekuwa ni mdogo kwa sababu sumu zimejaa mwilini. Uwezo wa kula chakula umekuwa ni mdogo, kila kidogo umeshiba, tumbo limejaa gesi. Wewe ni mtu ambaye wakati mwingine unatoa ule upepo mchafu kila mara. Sasa unaweza ukatumia dawa hii Liver Care. Sasa ili uweze kumaliza changamoto zote katika mwili wako kwa muda mfupi sana, nikushauri tumia dawa zote aina tatu. Hizi dawa aina tatu hizi, tumia dawa zote aina tatu. Na cha kufanya ni rahisi sana. Unachukua Andro T kidonge kimoja, maana humu kuna vidonge. Unachukua kidonge kimoja, alafu tena unachukua kidonge kingine Super Omega, unachukua kidonge kimoja Super Omega, alafu unachukua Liver Care kidonge kimoja. Hivyo ni vidonge vitatu. Meza asubuhi baada ya kula chakula, alafu meza tena vidonge vitatu usiku baada ya kumaliza kula chakula. Hakikisha umemaliza dozi zako. Mimi naamini utakuja kunieleza. Lakini nimekuwa nikitoa ushauri baada ya kutumia dawa zako hizi ambazo ni dawa asili, hazina kemikali, lakini cha kufanya na uyaone maajabu yako. Mimi nataka umwambie na mwenzako kwamba Dr. Kagufa alichotuelekeza hakika yule ni profesa. Baada ya kutumia dawa zako hizo, utakachotakiwa kukifanya sasa, hebu nenda kanunue Sunmark robo, alafu igawe kidogo ile robo, alafu chukue nanasi nzima, nanasi ile kubwa, imenye vizuri, katakata vipande vidogo vidogo na maganda yake, katakata vipande vidogo vidogo na maganda yake, au ikibidi blender, yani isage vizuri, alafu chukua ile Sunmark unga, weka kwenye hiyo nanasi, alafu weka maji kama lita 4. Pika dawa yako iive vizuri, chuja, kunywa glasi moja asubuhi, mchana glasi moja na jioni glasi moja, baada ya kumaliza dawa zako. Alafu kule chooni utakakokwenda kujisaidia, iwe ni haja ndogo au haja kubwa, utaona maajabu makubwa sana. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukakikimbia choo kwa sababu vitu vitakavyotoka tumboni utashangaa, kwa sababu umekula vyakula vyenye sumu kwa muda mrefu sana. Takriban umri wako mzima umeshakula vyakula vingi vyenye sumu, umelimbikiza mwili wako sumu. Hata kwa wale wavutaji wa sigara na wale wanywaji wa pombe, tumieni dawa hizi, alafu tumia dawa hiyo niliyokuelekeza, utaona maajabu yake. Utakuja kusema Dr. Kagufa hakika ni mtaalamu na ametuelekeza sahihi. Lengo upone. Naam, sasa tukihama eneo hilo ya hizi dawa, nitakuelekeza utazipata wapi, nitakuelekeza. Nataka nizungumzie jambo jingine. Ndugu zangu, ili tuweze kuzitumia dawa zetu na turudi katika hali zetu tunazozitaka, kwanza amani. Kila mmoja aimbe amani. Sizungumzii Tanzania tu, nazungumzia nchi zote. Naam, tuzungumzie amani, lakini tujitahidi kumwomba Mungu. Kila sala tunazozifanya tufanye dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu kuziombea nchi zetu duniani ziwe na utulivu, ili watoto wetu wapate kusoma na sisi tupate kuishi vizuri. Lakini jambo la pili, tuwaheshimu viongozi wetu. Tuwaheshimu viongozi wetu. Yale ni mamlaka yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukimwona kiongozi yupo, basi hayupo kama yeye kataka awepo, bali Mwenyezi Mungu ndiye ametaka awepo. Sasa kuna haja ya kuwaheshimu viongozi wetu, viongozi wa serikali na viongozi wetu wa dini, tuwaheshimu sana, ili dunia yetu iweze kuwa na amani, ulimwengu uwe na utulivu. Hakuna faida na hakuna sababu ya wanadamu kupata changamoto aidha ya vita au fujo katika nchi tunazoziishi. Tukifanya haya, basi tutakuwa tumetekeleza hata yale maelekezo Ya Mwenyezi Mungu, na tutakuwa tumetimiza wajibu wetu sisi kama wanadamu, kuheshimiana, kupendana, kuheshimu viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa dini. Naam, tutajenga familia yetu bora na sisi afya zetu zitakuwa njema. Sasa unazipataje dawa hizi? Hapa nitaka nikueleweshe kwa kupiga simu. Unapiga simu 0762 626975. Aidha narudia kwa wale watu walioko nchi za nje, unaanza na alama ya jumlisha 255 762 62 6975. Utaongea na Profesa Dr. Shabani Kagufa, atakuelekeza unazipata wapi. Pia hata kwangu utazipata dawa hizo. Tutaendelea kuwaletea habari mbalimbali zinazohusu dawa ya kampuni ya Okata, lakini pia tutaendelea kuwaletea habari mbalimbali ya dawa pia tunazozitengeneza sisi. Kubwa zaidi tunawaomba wale watu wenye uwezo mtusapoti pia. Naam. Acha kusapoti masuala ya miziki, acha kusapoti masuala ya ulevi, sapoti watu ambao wanaokoa afya za watu. Naam, of course inawezekana wewe una hobi ya mziki, hatukatai, hatukatai. Inawezekana una hobi ya mziki, naam, lakini mimi nikuombe sana, jielekeze kusapoti watu ambao wanaokoa afya za watu. Baada ya machache hayo niseme wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nawatakia jioni njema na usiku mwema. Naam, shukran, Mungu awabariki sana.